Karibuni tena kwenye kipindi kingine cha Vijana TZ Live, mubashara kabisa kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kutoka idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa.
Nashukuru. Well, baada ya kumaliza chuo, kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nimesoma nje, lakini baada ya kurudi nikajikita moja kwa moja kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana, kipindi ambacho wenzetu wengi walikuwa wanatafuta ajira. Mimi kwa bahati nzuri pia nashukuru Mungu nilianza ujasiriamali katika umri mdogo sana. Kwa hiyo kipindi kile ambacho najitolea kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana nilikuwa na uwezo wa kuweza kukidhi mahitaji yangu kwa kutumia fursa zile za ujasiriamali ambazo nilikuwa nazo. Kwa hiyo nimejitolea sana kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana toka 2008 mpaka nilipokuja kugombea ubunge wa vijana mwaka 2010 na nikafanikiwa kuwa miongoni mwa wale, lakini kama unavyojua taratibu zetu, tunaingia kwa mujibu wa asilimia.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika wabunge 7 ambao walichaguliwa kupitia kundi la vijana wakaweza kuingia wenzangu 4.
Naam. Mm. Mm.
Sisi watatu tukawa tumekwama, lakini sikuvunjika moyo kwa sababu lengo la kujikita kwenye jumuiya haikuwa kugombea nafasi.
Mm.
Ile ni fursa ambayo ilijitokeza, nikaona pia na mimi nina haki ya kuweza kuitumia.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo nikaendelea kutumikia jumuiya kama kujitolea, volunteer, kwa sababu sikuwa na nafasi yoyote ya kusema kwamba labda nalipwa au nini. Ilikuwa ni kujitolea zaidi mpaka ulipofika mwaka 2012 nikagombea sasa umakamu mwenyekiti.
Mm. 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 Naam.
Nashukuru Mungu, vijana wenzangu kupitia mkutano mkuu wakaniunga mkono, nikapata fursa ya kuweza kuongoza jumuiya kama makamu mwenyekiti wa kwanza mwanamke kutokea bara, na ikanipa pia fursa ya kuweza kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa.
Mm. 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 Naam. Mm. Mm. Naam.
Baada ya hapo sikurudi nyuma, nikawa naendelea kwa sababu nilijikita zaidi kwenye kupigania mustakabali wa vijana ndani ya nchi na nje ya nchi.
Naam. Na nje ya nchi.
Kwa hiyo nilikuwa najihusisha zaidi na asasi mbalimbali ambazo zinashughulika na masuala ya vijana, lakini pia kuongoza kama makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, na ikanipa fursa pia nikachaguliwa makamu wa rais wa vyama vyote rafiki vya kisoshalisti duniani, uchaguzi ambao ulifanyika nchini Sweden.
Mm. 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 Mm.
Nashukuru Mungu kipindi hicho mwaka 2012.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na kofia hiyo, nikawa pia na hii na umakamu.
Mm.
Mlengo wangu ukawa ni kupigania masuala ya vijana, kupambania,
Mm.
kukimbizana na swala la uwepo wa National Youth Council, jambo ambalo nashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi tuko vizuri,
Mm. Mm.
tutafanikiwa na sisi kama nchi pia kuwa
Baraza la Vijana.
na baraza letu la vijana. Kwa hiyo nilijikita zaidi kwenye masuala ya vijana, lakini nikaja kugundua baadaye kitu kimoja kwamba tunapambana sana kwenye youth movements, lakini maamuzi yanafanyika kwenye bunge.
Mm. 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 Mm.
Ndio sehemu ambazo sheria zinazowahusu vijana, taratibu au fursa za vijana zinafanyiwa maamuzi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tunahitaji vijana zaidi kuingia katika maeneo ambayo yanafanya maamuzi kuliko kukaa upande wa pili, wakati mwingine tukilalamika kwamba hatutendewi haki, lakini hatujapambana kuingia kwenye zile meza za maamuzi.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo nikapambana kupitia jimbo la Handeni Vijijini, wakati huo nikiwa nimetoka kwenye ukuu wa wilaya.
Ni kweli. Mm. Mm.
Na nashukuru Mungu pia wananchi wakanichagua na nimeweza kuwawakilisha kama mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini, lakini bado nikiwa kwenye harakati za kumsemea kijana ndani ya legislative organ au ya chombo ambacho kinatengeneza sheria zetu za nchi.
Mm. Na bado shauku ipo. Wengi tutazungumza mambo mengi, maanake wengi wana shauku, wana hamu ya kufahamu mengi kuhusu Mboni Na vijana kiujumla. Labda tuzungumze kama makamu mwenyekiti wa jumuiya. Kuna dhana watu wanazungumza swala la kwamba umoja wa vijana ni tanuri la kuhoka viongozi wa sasa na wanaokuja. Hii dhana ikoje?
Ni kweli, kwa sababu kwanza tuelewe kwa nini chama kina jumuiya. Kilianza kutengenezwa chama, kuundwa chama, lakini ikaonekana iko haja sana ya yale makundi maalumu kwenye jamii zetu ambazo ni vijana, ni kina mama na wazee, yaweze kuundiwa utaratibu wengine maalumu wa kuweza kuwafikia, kwamba kundi la vijana wataelewana zaidi na vijana wenzao. Kundi la kina mama wataongea lugha moja na kina mama wenzao, hali kadhalika na kundi la wazee. Kwa hiyo tulianzia hapo, lakini ukiangalia katika uhalisia lengo au mustakabali wa kijana katika jamii, nini umuhimu wa kijana katika jamii? Ndipo chama kilipoona kwamba sasa jumuiya kama jumuiya, na tukijua kwamba tuko katika mfumo ambao tunasema ni transition period, kwamba wale waliopo wataondoka, watakuja vijana. Wakati wanakuja vijana, tuna chipukizi au tuna watoto ambao na wenyewe wanabidi waandaliwe kuweza kuwa vijana ambao watakuja kuchukua ile nafasi hawa vijana wa sasa hivi wakiondoka.
Naam.
Ndio kawa na dhana nzima ya kuwaoka, kuwatengeneza, kuwapika, na kukaanza kuonekana tofauti kubwa kati ya vijana ambao wamepita kwenye jumuiya ya umoja wa vijana na vijana wengine ambao hawakupata fursa, aidha kwa bahati mbaya au kwa wenyewe tu kuona kwamba hakukuwa na umuhimu wowote wa kuingia kwenye jumuiya. Ni ukweli usiofichika kwamba hata sasa hivi ukiangalia katika uongozi ambao rais wetu jemedari wa awamu ya tano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, angalia mfano tu Wizara ya Vijana, naibu waziri Anthony Mavunde ni mwenyekiti mstaafu wa vijana wa mkoa wa Dodoma, lakini ambaye akaenda akapata ubunge na sasa hivi amepewa dhamana ya kushika wizara ambayo ni nzito, ambayo ndio inayopika na kutengeneza mustakabali wa vijana kwenye nchi.
Ni kweli.
Kuna kanuni zetu za umoja wa vijana, lakini chama kama chama kinaendeshwa na katiba, ni miongozo.
Naam.
Kwa kijana yoyote ambaye anaishi maisha yake ya uongozi au ya kutumikia jumuiya kwa kutumia kanuni na miongozo, basi lazima atakuwa ana adabu, atakuwa na nidhamu na atakuwa na upevu na uelewa ambao huwezi kuufananisha na kijana mwingine yoyote. Kwa hiyo kijana yule ambaye ameshaokwa kwenye kanuni na katiba na miongozo mbalimbali ya umoja wa vijana, ukimrelease kwenye jamii atakuwa tofauti.
Ni kweli.
Kwenye mapambano haya ya kutafuta ajira, mapambano ya kujiajiri, ni dhahiri yule ambaye alishapikwa akaiva, analika kuliko yule ambaye hajapikika.
Naam. Kwa hiyo hoja hapo ni swala zima la kupikwa akapikika. Labda sasa hivi tunaona kabisa kwamba ndo unaelekea kipindi cha mwisho cha uongozi wako. Labda kwa uchache tu, ni kitu gani hasa ambacho unajivunia kipindi cha uongozi wako, na una neno gani unataka kuwapa wale vijana ambao wanakuja hapo baadaye kwenye uongozi wa jumuiya?
Nashukuru kupitia mwenyekiti wangu wa jumuiya, lakini pia mimi nilibahatika kufanya kazi na makatibu wakuu watatu. Wakati nachaguliwa kuwa makamu tulikuwa na Mheshimiwa Shigela, akaja Mheshimiwa Sixtus Mapunda, na sasa hivi tuko na Shaka.
Naam. Shaka.
Lakini nashukuru kwamba mipango yote ambayo tulikuwa tumeiweka mwanzo wa kuhakikisha kwamba jumuiya inafika wakati sasa inajitegemea pia yenyewe kiuchumi na sio kuelemea chama.
Naam.
Tulikuja kugundua pia tuna orodha kubwa sana ya watumishi ambao walishastaafu, walikuwa hawajalipwa, wana malimbikizo. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba pia tunaweza tukawatendea haki, lakini pia kwenda kufufua mali zote za jumuiya ambazo nyingine zilikuwa zimesahaulika ziweze kufahamika, lakini pia kutendewa haki, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya watumishi kuweza kupata posho zao na mishahara yao ndani ya wakati.
Naam. Naam. Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati huo huo pia kuifanya jumuiya iwe jumuiya ambayo iko wazi na transparent, sio kama ni a closed circuit kwamba ni ya watu fulani tu.
Mm. Mm. Mm.
Kama mnavyoona sasa hivi jumuiya kila kijana anaona kwamba anahusika na jumuiya kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Nyingine.
Tulitaka kufanya kwamba jumuiya iwe ni kioo ama kimbilio la vijana. Yaani kijana yoyote akitaka kutafuta ajira au kutafuta fursa yoyote aseme hapana, sehemu ya kwanza kukimbia, hebu nikimbie kwanza kwenye jumuiya ya umoja wa vijana.
Mm. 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 Mm.
Pale kuna viongozi wa vijana ambao ndio watakaojaribu kunisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Lakini pia kuweza kuziba mianya mbalimbali ambayo ilikuwa inadidimiza ama inadhoofisha jumuiya kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha kwamba jumuiya sasa inasimama,
Naam. Mm. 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 Mm.
sio kimbilio la watu ambao tu wanataka kutumia fursa, bali ni kimbilio la vijana ambao wamejitoa kwa mustakabali wa kuweza kusaidia vijana katika jamii yetu kwa ujumla.
Mm. Mm. Kikubwa ni kwamba itakiwa ifanyike jumuiya ambayo itakuwa ni kimbilio kwa vijana wote. Labda kiuchache tu kwamba kuna mambo gani ambayo wewe uliyatamani hasa uyafanye lakini hayakufanyika?
Kwa kweli kwa haraka haraka hakuna.
Hakuna.
Hakuna, lakini nashukuru kwamba kitu kikubwa ambacho kimekuwa siku zote ni jambo ambalo limekuwa linaniumiza ni vijana kuweza kuingia kwenye makundi ya kutumia madawa ya kulevya.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru kwamba ni jambo ambalo nilikuwa bado nafikiria na ninaweza nikalitako vipi. Nashukuru mkuu wetu wa mkoa Kamarada Paul Makonda alilichukua na pia alianzisha hizo harakati.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nashukuru pia zaidi waziri wetu mkuu naye yuko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba anapambana.
Mm. Mm.
Nasema haya kwa sababu wanaoumia zaidi ni vijana, na Afrika kama bara hili la Afrika zaidi ya 60% ni vijana.
Mm. Mm.
Ndio maana wanaita the youngest continent. The youngest continent not in terms ya maendeleo, lakini in terms of population, kwamba wengi ni vijana.
Mm. Mm. Naam.
Sasa wale ambao ni vijana ambao ndio nguvu kazi na ndio watu wenye uwezo wa kufanya kazi, wako makini, wakati mwingine wako nguvu wanazo, hasa kwenye sekta ya kilimo na mambo mengine, hasa uchumi wa sasa hivi ambao tunazungumzia ni wa viwanda na ambao viwanda vinategemea sana kilimo.
Mm. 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 Mm.
Alafu unakuta hao ambao mnawategemea kama nguvu kazi wengi wameathirika na hawawezi kujitoa kwa mustakabali wa maendeleo ya ukuaji wa uchumi kwenye nchi yao.
Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo ilibidi tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukawasaidia, na ninashukuru Mungu kwamba viongozi wa nchi kama waziri mkuu na kiongozi wetu wa mkoa ambaye ni mwakilishi wa rais kwenye ngazi ya mkoa huu wa Dar es Salaam wamelichukua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni jambo ambalo nilikuwa limenisafisha moyo kwa namna moja ama nyingine, hata kama sikuweza kulipambania mimi kama mimi, lakini wametokea viongozi ambao wameweza kulivaa na wamelitendea haki.
Mm. Nyingine. Mm. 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 Na maana umoja wetu ndo kushinda kwetu.
Ndio.
Kijana, wewe cha kufanya haya madini ambayo unayasikia sasa hivi, dondesha komenti zako, tupia maswali yako, ndo fursa pekee sasa hivi ya kuzungumza kwa mubashara kabisa na Mheshimiwa Mboni Mhita. Labda sasa tujikite katika swala zima la Tanzania mpya. Vijana wengi sana huwa wanasikia tu neno linazungumzwa Tanzania mpya. Je, upya kiasi gani? Hebu tuwape vijana uelewa mpana wa hii neno Tanzania mpya.
Tanzania mpya kama Tanzania mpya haina mstari mmoja ambao unaweza ukatafsiri nini maana ya Tanzania mpya, lakini kama kijana ni dhahiri kwamba tunaitafsiri kauli ya Tanzania mpya kama Tanzania ambayo itatutoa hapa tulipo kwenda hatua nyingine, lakini sio hatua nyingine kwa spidi ambayo tumeizoea, bali kwa spidi ya hapa kazi tu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Mm. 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 Mm.
Tumejionea wenyewe jinsi gani ndani ya miezi michache, kwa sababu siwezi kutafsiri kama miaka, ni miezi michache, Mabadiliko ambayo yameshafanyika.
Mm. Mm. Naam.
Shirika letu la ndege lilikufa kabisa, lakini leo tunapanda Bombardier.
Mm. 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 Mm.
Na kuna ndege nyingine kubwa ambazo tunazitegemea.
Mm.
Tumeona ni jinsi gani ambavyo ameweza kusacrifice baadhi ya shughuli za kitaifa na tunapanua barabara zinaongezwa na mambo mengine.
Mm. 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 Mm.
Tumeona ni jinsi gani ambavyo MSD ambayo wananchi kwa ujumla walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na dawa, kwamba wakifika kwenye hospitali, vituo vya afya au zahanati, daktari anakuambia unaumwa tatizo fulani, utapimwa sawa, lakini atakwambia sawa, anakuandikia dawa, nenda kanunue dukani.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hivi hiyo sio hali ambayo iko katika hospitali zetu, vituo vyetu vya afya na zahanati. Sasa hivi dawa zipo.
Sawa.
Na nilikuwa tu naongea na Mheshimiwa Ummy ambaye ndio waziri mwenye dhamana husika, amenihakikishia kwamba mpaka sasa hivi MSD wana dawa zaidi ya 80% ambazo halmashauri zetu zikiwa zinaomba upatikanaji wake ni zaidi ya 80%, jambo ambalo halijawahi kutokea.
Mm. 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 Kabisa.
Lakini pia
Mm.
Mheshimiwa Rais mmeona jinsi ambavyo amepambana na wale ambao wana vyeti feki, lakini lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba zinatengenezwa nafasi pia za vijana kupata ajira.
Mm. Mm.
Vijana wengi wamemaliza vyuo wako mtaani, lakini tuna wengine ambao wameingia kwenye mfumo wa serikali kwa njia ambazo ni danganyifu, sio njia ambazo ni sahihi, alafu wanachukua mishahara au wananufaika na pasipo kuwa na taratibu husika kufuatwa au udanganyifu, wakati kuna vijana ambao wamemaliza vyuo ambao wanahitaji nafasi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba Rais ametuahidi kwamba kuna ajira mpya zinakuja ambako tutapata sasa walimu, tutapata madaktari, lakini pia tumejionea kwamba Tanzania mpya hii sasa hivi tunakwenda kwa kauli mbiu Tanzania ya viwanda.
Mm. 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 Mm.